Katika mageti ya kwenda katika nyumba za akhira, yakiwa hapa pakiwa pazuri. Uthman ibn Affan alikuwa akitolewa maidha, akitajiwa pepo, moto, alikuwa yuko hivi, lakini akitajiwa kaburi ilikuwa machozi yanamiminika. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu nimemsikia Mtume anasema kitakachokuwa kizuri hapa, mazuri yote unayokwenda kuyaona baadaye. Pakiwa pabaya hapa, yanayofuata ni mabaya zaidi kuliko ya hapa.
Tumepatwa na msiba wa shekhe wetu, maalimu wetu Sheikh Khamis bin Khairi ambaye alikuwa akitoa hutuba katika msikiti wa Sheikh Uthman Maalim uliopo Mchina Mwanzo, akitoa hutuba za Ijumaa, lakini na darasa nyingine mbalimbali, mihadhara mbalimbali ndani ya visiwa vya Zanzibar. Hivyo basi ni kwamba Sheikh Khamis bin Khairi ametangulia mbele haki na kwa sasa hatunaye tena, lakini Sheikh Khamis bin Khairi atazikwa mnamo saa 10 baada ya salati al-asr pale nyumbani kwake, ndipo ambapo mazishi yatafanyika nyumbani kwake Kisauni, panapo majaliwa ya nzima baada ya salati al-asr. Tuungane kwa pamoja ili kuweza kwenda kumstiri ndugu yetu huyu Sheikh Khamis bin Khairi ambaye ametangulia mbele haki. Kila mmoja ukifika muda wake ataondoka kuelekea katika maisha ya akhira. Mauti ni ya kila mtu kama ambavyo ameondoka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna cha ziada, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Maisha baada ya kufa ni maisha mazito, hayaingiliki wala hayatizamiki. Ikhwana min al-iman, tutarudi kwa Allah. Ikiwa Mungu ametukasirikia, tunarudi wapi? Hatuna amali njema, yale mazuri yote tumeyatupilia mbali, hatukuiona faida yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuhusiane, na ndio maana tunaanzisha vitu kama hivi, lengo kuijenga mioyo yetu pamoja na mioyo yenu, lengo kuzinduana.